Wanawake nchini wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupiga vita vitendo vya udhalilishaji wa watotozinavyoonekana kushamiri nchini. Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu wa UWT Salama Aboud Talib katika kikao cha viongozi, watendaji na watumishi wote wa UWT mikoa na wilaya, kikao ambacho kimefanyika katika ofisi kuu ya CCM Kiswandui. Amesema wanawake wamekuwa mstari wa mbele kukipa msukumo Chama cha Mapinduzi bila kuchoka na ndio chachu ya ushindi ya chama hicho. Amewataka wanawake wote kuhamasisha wanawake wenzao kujiunga na UWT ambao ndio chachu na ukombozi wa mwanamke nchini.
Ujasiri wetu, ukakamavu wetu, lakini na ukweli wetu ndani yake. Sisi wanawake tumekuwa wakweli sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa tukikitumikia chama kwa hali na mali wakati wote, bila kujali wakati, bila kujali saa, lakini tumekuwa tukifanya kazi usiku na mchana. Au nasema uongo jamani? Tumefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunatetea maslahi ya wananchi wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, tuendelee na msimamo wetu wa kuhakikisha tunakilinda, tunakitetea na tunakihifadhi Chama cha Mapinduzi. Manake sisi UWT kama nilivyosema mwanzo, tukifanya kazi yetu vizuri, manake Chama cha Mapinduzi kitaogelea. Na bahati nzuri sana sisi ndio wazazi. Watoto hawa inabidi sisi ndio tuwafahamishe, sisi ndio tuwaongoze, sisi ndio ndugu yake. Watoto hawa ni wa kwetu. Kwa hiyo lazima watoto hawa wapate maadili ya Chama cha Mapinduzi, na watoto hawa lazima tuwakuze na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Sera za Chama cha Mapinduzi zinaeleweka wazi.
Hata hivyo, Salama Aboud Talib amempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein kwa kuweza kuamini wanawake na kuwapa nafasi mbalimbali ndani ya chama na serikali kwa ujumla.
Lakini katika hili pia lazima tumpongeze Rais. Mmeona mawaziri wanawake ametuchagua wengi, nikiwemo mimi naibu wenu. Kwa kweli namshukuru sana na nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mimi naamini kuchagua viongozi wengi ndani ya serikali wanawake katika ngazi zote hajafanya kosa wala hajabahatisha, kwa sababu anatuamini sana na anatujua sisi wanawake ni waaminifu na tunafanya kazi kwa ukweli zaidi. Kwa hiyo sisi tunampongeza Rais kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini na kutujali sisi wanawake kuhakikisha kwamba tunaishi maisha bora na maisha salama. Naomba tumwombee dua sana, kila mtu afanikishe yale mahitaji muhimu, lakini pia tuisherehekee sikukuu hii basi tukiwa katika hali nzuri sana.
Nikiripoti kutoka ofisi za CCM Kiswandui Unguja, Donisia Thomas.